Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Huyu atakuwa mkuu wa mkoa wa wapi? Yaani mimi nije hapa, nyie mnakufa, mimi naona ni sawa tu. Unajua bwana kule Tabora wao, nafikiri kuna laana kule, ndio maana naona wanauana nami. Yaani mimi ni mkuu wa mkoa wa hao wanaokufa hao. Alafu bado najiita mkuu wa mkoa. Baba Askofu na shehe, ukikuta mtu anajikuna sana, uchukue ile dawa inaitwa GV, unapaka pale anajikuna, hata pona. Bwana patatoa usaha. Ukikuta mtu anajikuna mahali hivi, anajikuna sana, unakwenda kwanza kwa daktari, unaulizwa maswali. Unakula papai? Ndio. Unakula samaki? Ndio. Unakula kuku? Ndio. Na bata unakula? Ndio. Na nyama ya kondoo unakula? Ndio. Anachukua damu yako anaipima, anaangalia, anajua kwamba kuna kitu kila kinakuzuru. Sawa jamani? Kwa hiyo daktari kabla ya kuja kuwekea GV hapa, anakuambia wewe usinywe maziwa ya mgando, yanakuwa una allergy, yani inakuzuru kwenye mwili wako, utaondokana nao. Kuku wa kienyeji huwa tabia yao, ukishakosea ukawafungua asubuhi, kama ulitaka kumchinja itabidi usubiri mpaka warudi tena jioni. Lakini unaweza ukaweka maarifa, huwa wanaitwa alafu unawapelekea na mahindi namna, ukiita hivyo wanakuja, wakija unamdaka mmoja pale, unakwenda unamchinja. Leo tutarusha mahindi hapa, watakuja hapa, akiingia tunamdaka, tunasema huyu hapa tumempata, tunachinja. Na sasa hapa Mabama tumeambiwa kabisa, mkuu wa wilaya anatuambia hivi, wanavunjiwa nyumba, wanavunjiwa maduka, kwa hiyo biashara inasimama leo hapa. Tunataka tujue inakuwa kwaje. Tunataka tuipate hiyo, inatokana na nini? Wananchi mnaonisikiliza hapa, mkuu wa wilaya, tunaweza tukahangaika hapa, na ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanahangaika kwa kukosa maarifa. Wenzetu walioko katika mikoa mingine na wao wanachukua jitihada za sampuli hii tunazotaka kuchukua. Wakati mwingine mimi huwa namtania mdogo wangu Makonda, anafanya vurugu zake kule Dar es Salaam kule. Sasa siku hizi unajua kama wakifanyiwa fujo kule, unaweza ukawaona wanapanda basi jioni wako Mabama. Niitwe tu, niitwe mnoko. Mkuu wa wilaya ndiye mnoko kabisa. Sawa, wakuite mnoko. Mkuu wa polisi wa mkoa yeye ni mnoko, tena wamemchanganya na baba askofu naye atakuwa mnoko. Baba askofu kubali na shehe kubalini tuitwe wanoko, lakini wananchi watu wa Mabama wabaki salama. Tuitieni majina yote mnayotaka kutuita leo leo. Ni kama hatutachukua hatua tunazotaka kuchukua zitakuwa mbaya. Sasa watu wanaweza kuniuliza hivi, sasa shida yako nini mkuu? Mimi jamani, wasiwasi sina, lakini nina mashaka. Mmenielewa mkuu? Unaweza kuuliza shida yako nini sasa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, nyie mna wasiwasi gani? Wasiwasi hatuna, lakini tuna mashaka. Ile kupuru kupuru kupuru. Na kama wewe unajua unachofanya hapa, pakishatokea hali ya namna hiyo, kazi yako ni kushutuka shutuka. Hey! Leo tunapozungumza hapa tumekuja na operation maalum inaitwa FUKUAFUKUA, FUKUAFUKUA, FUKUAFUKUA. Ndio operation tunakuja nayo hapa. Hebu sema FUKUAFUKUA. Sema FUKUAFUKUA. Tuendelee nao tusiendelee nayo? Tuendelee au tusiendelee? Wanaosema tuendelee na FUKUAFUKUA, nyosha mkono. Nyosha mkono. Mwangalia asiye nyosha mkono ujue ndiye sangoma mwenyewe huyo. Kwa nikisema adios nyewe mnaitika amigo. Adios. Adios. Aliimba bwana mmoja anaitwa Jim Reeves. Akasema safari tuliosafiri imefika mwisho. Na leo safari tuliosafiri sisi na majambazi imefika mwisho. Inatosha. Mkuu, hicho ndicho kilichotuleta hapa. Bwana mmoja anaitwa Max alisema umma ni sahihi kama kipima joto, haukosei. Ndani ya hawa wananchi unaoona hapa, dawa itapatikana. Dawa itapatikana. Nimekuja kuomba wananchi tushirikiane, tusaidiane. Tunataka tufanye mambo yafuatayo. Kwanza kabisa kutahadharisha kwamba kuna hali hiyo, lakini isiwaogopeshe kiasi cha kusema mnashindwa kufanya kazi zenu. Nimesema hapa na narudia, kamanda. Kamanda hasemi kwamba Tabora haikaliki, anachosema hivi, tuchukue hatua.
Cha kwanza tunachotaka tupate kutoka kwenu, tunataka mtupatie taarifa. Yule kamanda aliyoko pale ana taarifa nyingi sana. Akipata taarifa hapa, anakwenda kuzifananisha na zile taarifa alizonazo. Akishapata tu hiyo taarifa, wanaita fununu. Hebu sema fununu. Akishapata fununu, Kiingereza shaka wanaita clue. Hebu sema clue. Very good. Mabama wote wanajua Kiingereza. Clue kwani ni Kinyamwezi? Akipata tu hiyo, akienda kufananisha anasema safi. Jana tulikuwa tunafanya, tulikuwa Sikonge. Anataja mtu anasema huyu tumeshamkamata. Nikajua wananchi hawa wakosei mkuu wa wilaya. Wametajwa karibu watu watano wanafanana kabisa na jinsi walivyoripoti polisi na jinsi walivyoripoti wananchi. Unaweza ukaona nguvu mlionayo kubwa tu. Mwenyekiti wewe wala usio na wasiwasi. Utakwenda msikitini, unajua ile ya mwisho huu mnakwenda kwenye saa mbili, saa mbili pale. Shida inatokea hapo. Sasa saa mbili jamani, mabama wote wamelala hapa. Wote mmenyamaza kwa nini? Eti jambazi mmoja tu hapa anataka kutukorofisha sisi wote hapa. Tunataka mtupe taarifa hapa. Hakuna jambazi atatoka nje ya hapa Mabama akaja hapa akafanya mambo ya ajabu ajabu bila kuwa na wakala wake hapa hapa na watu wake watakaomsaidia katika jambo hilo. Haujanielewa. Hakuna mwizi atakuja hapa kuiba hapa bila kumshirikisha mwana Mabama hapa hapa. Hiyo sio kanuni ya mkuu wa mkoa, ni kanuni ya majambazi. Wanajua tukienda Mabama hivi hivi. Ukusikia mkuu wa wilaya anaeleza hapa kwamba kuna wazee wa kazi, anajua nikienda Mabama sijatumia wana Mabama hao hao kunisaidia kazi yangu hapa, nitakufa. Anajua atakufa, watamuua, atakufa tu. Utaingia hapo, utaingilia wapi? Anataka ajue kwamba sikukuu ya Idi ikitokea hapa, Idi ya kwanza na Idi ya pili wanafanyaje? Wote tunaondoka tunakwenda kwa shangazi kwenda kula mapocho pocho. Huku nyuma wazee wa kazi wanaingia, wanasomba kila kitu, mpaka nepi za watoto zinasombwa zote. Kwa nini? Ukiuliza naambia mwewe shapita hapa. Mwewe. Kwa hiyo udhaifu wa kwanza anajua. Hawa jamaa hawa huwa siku za Krismasi na mwaka mpya wanapiga maji sana, wanalewa. Kwa hiyo anajua nitapita hapo hapo. Na ndio maana ni hatari sana kumfanya adui yako ajue udhaifu wako, atakumaliza. Atakumaliza. Chunga sana adui yako. We diwani, Yesu, naona mnagombea hizi nafasi za udiwani na wenye viti kesho kutu. Sasa mfano atoke mtu aseme diwani alikuwa anakojoa kitandani alipokuwa mdogo, watasiku na wachukua fomu wanasema diwani huyu mpaka leo anakojoa kitandani. Nyinyi mnalala ndani ya nyumba kule mko krrr, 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 saa 9 usiku wanaingia wazee wa kazi. Wanakuja na jiwe linaitwa Fatuma, na Fatuma likirushwa lile, kanuni yake ni moja, halipigwi mara mbili, tap ta, wanatua. Wakishingia pale ndani, wanachukua simu ile inapigwa kwenye kichwa hapa, tap, pananyanyuka namna hii. Kichwa hakikatwi kwa maana lazima kiseme hela ziliko. Kwa hiyo huwezi, kwa hiyo unakisitiri kwanza. Unaelewa? Kichwa hakikatwa wakati hivi hata siku moja afanye makosa. Ukishafika unanyanyuka namna hii, unagusa kwanza, unakuta damu haijatoka lakini kimevimba. Hela ziko hapa, anasema ziko kwenye buti pale ile ya jeshi. Zamani nilikuwa mwanajeshi, nimeacha shilingi milioni 5 pale. Unapiga tap, unaziachia pale milioni 5. Anafika mahali anajua kwamba katika mnada tulifanya assessment inaonyesha kwamba huyu jamaa alipata milioni 10 au milioni 15. Sasa inatolewa chuma pale. Kwanza kabisa wala hakipigwi. Sasa bwana wewe fanya sala kabisa hapa. Unatoa hela, sisi tunajua ulipata milioni 10. Wanaingiza, wanabandika ile mtutu ule, wanaingiza kwenye pua, pua inasukuma tap, inalia, inatoka kama bigiji. Yaani unaona bigiji ile watoto huwa wanapuliza puu namna hii. Alafu hela iko hapo, unasema nyingine imeweka kwenye gramafoni. Mke wako anasema nyingine kaweka kwenye gazeti hapa. Binti anasema na nyingine ziko huku nyuma ameacha huko. Hapo huna hakika kwamba wewe ni marehemu, marehemu tarajiwa au ni una ikoje. Unawekwa pale unasema izee, bora hela ziondoke hizi, nibaki na ugali na mchicha, nitajua mbele ya safari. Hela ulizokusanya kwa miaka wa mwaka mzima, wenzako dakika 5 wamesomba zote zimeondoka.
Ninaamini wananchi ni wengi ambao ni wema, wahalifu ni wachache. Wahalifu hao wachache tutawashughulikia kwa kuzingatia sheria ya nchi hii, na tutakuwa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Na jambo hili namwagiza OCD Mbele ya umati huu hapa panatakiwa awepo polisi kata. Sasa taarifa za kipolisi, tunasema taarifa ni mtaji mkubwa. Taarifa ni mtaji mkubwa na tunazifanyia kazi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kama wewe unaona kwamba taarifa hii inaweza kutoa kwa wazi, toa kwa wazi, nenda kituo cha polisi, nenda mahali popote. Lakini unaona kwamba taarifa hii nitatoa kwa siri, na siri inatakiwa umpe mtu mwaminifu, sawa? Na mwaminifu kama utampa polisi, basi hakikisha upeleki tena vilabuni, upeleki tena kwa mkeo, maana haitakuwa ni siri, sawa? Yale mlioandika hapa, msiende tena kutamba vilabuni wala sehemu nyingine yoyote. Hiyo itakuletea madhara makubwa. Lakini kuna mambo mengine ambayo umeona kuandika na hapo naweza kuletea madhara. Sasa mimi nitatoa namba yangu, kama unaniamini nitumie taarifa yako. Kama unamwamini OCD, kama unamwamini mtendaji, kama unamwamini mheshimiwa mkuu wa mkoa, yeye amesema namba yake mnaifahamu. Na kama unamwamini mheshimiwa DC, tuma taarifa zako, atakulinda na yule mtu anayehusika atashughulikiwa.